To my channel. And also press this bell icon.
Yanga ni mtoto wa form 1 kwenye mashindano ya klabu bingwa. Ndio maana nakwambia huku kuna process. Yanga angekuwa na misimu miwili mbele, mitatu kama Simba. Lile goli kama angekuwa anacheza Simba na Mamelodi kapata lile goli, lile goli. Refa lile akatai. Lile goli angefunga Mamelodi lile goli. Lile goli angefunga Zamalek au Experience lile goli. Lile goli angefunga TP Mazembe, National lile goli. Lakini Yanga watu wao huyu form 1, huyu njuka hana lolote anachokijua. Kwanza ile pa ndundum. Refa anaangalia wachezaji wa Yanga no reaction. Ndio kwanza kapteni anazuia wachezaji wenzie. Akaona hapa shughuli hamna. Mwamnyeto anawazuia wenzie wasiende. Mudathir kashavurugwa. Azizi anashangilia. Watu wanamfuata refa. Yeye anawazuia wenzie msende. Refa akaona form 1 kumbe. Bwana wewe form 6 nenda. Ndio alichofanywa Yanga huyu. Ndio ile nikatoa mfano Yanga, kitendo cha Yanga. Kagonga nani? Mamelodi. Anafungua mlango Mamelodi, Yanga kamng'ang'ania Mamelodi. Bwana humo mimi naingia, wewe uingii. Ngumi zimeanza, wote wamechoka, wamekaa chini. Wanatembea kwa kusota namna hii, wanaotafuta mlango. Umeelewa? Mamelodi anamwambia refa mshike huyo asiingie. Yanga tayari katafuta kwenye kizingiti. Anatafuta sasa ainuke, maana kwenye kizingiti pale kuna kaukuta kama hivi. Mpaka uinuke hivi uingie. Yanga anataka ajiinue aingie hivi. Refa anaambiwa mshike huyo. Refa kamng'ang'ania mguu Yanga. Wewe unaenda wapi bwana wewe, tulia. Mamelodi form 6 anamnyang'anya Yanga madaftari na begi, viatu, Yanga kavuliwa mpaka nguo. Kabaki ana boxer na singlet. Mamelodi anaingia ndani anafunga mlango. Refa anaambia bwana shughuli yako nishamaliza. Yanga anarudi. Lakini Yanga ile ameenda nusu. Yanga alikuwa kashaingia chumbani. Sasa scenario kama hizi usimuonee mtu gele, tengeneza naweza kwako. Kwa hiyo mimi umsemo BBC wamekaa na ujadili, wameujadili huu msemo. Huyu mwamba kaongea hivi anamaanisha nini? Kikeke yule. Alivyorudi tu ananitafuta. Nimekutana naye wapi? Nimekutana naye Kigamboni kwa Eliko Nyerere. Ulikuwa unamaanisha nini? 1 2 3. Ninaposema klabu bingwa ni kasri, maana yake linaishi timu 16. Timu 8 zinakaa kwenye mabostani, timu 8 ziko ndani, timu 4 ziko wapi? Sebleni. Katika wale wanne wa sebleni mmoja yuko chumbani, kuna master bedroom, kavaa crown yake, maana yake ndio bingwa, kalala kitandani. Watatu wako sebleni wanaangalia TV, wanasubiria msimu ujao. Umeelewa? Hao wanne waliokuwa hapa uwani kwenye fence ya pili ndio walikuwa Simba, kina Atletico di Rwanda, walikuwa wamekaa pale kidaraja Casablanca, wanachungulia chungulia dirishani, wenzao wanakula nyama za shawarma, wanakula mabiriani mle ndani. Nikatoa mfano kwenye ile jumba hutakiwi upike harufu ya biriani. Humu linatakiwa lipikwe nini? Gimbi, linatakiwa lipikwe hogo, linatakiwa lipikwe viazi, vyakula vya wanga wanga. Ukipika biriani wakisikia harufu humu ndani, shehe wanwenyewe wenye mjengo wao wanakutoa mkuku. Watu hakunielewa. Wakasema wewe lolote unawasema Yanga kwa sababu Yanga sasa hivi wanapiga pira biliani. Yanga alicheza pira biliani kwenye robo finali. Kacheza mpira biliani robo finali. Kacheza kama GB 64 alivyotaka. Na niliwaambia Gamondi akibadilisha mfumo Mamelodi anasumbuka. Acheze na mabeki wengi, amheshimu Mamelodi. Kacheza na mabeki watano. Max Nzengeli fullback, kushoto Romalisa. Katikati upande wa kulia alikuwa anacheza nani? Anacheza Dickson Job, upande wa kushoto alikuwa anacheza Baka. Katikati hapa amewekwa nani? Amewekwa Ali Magwaya wa Tanzania, Bakari Nondo Mwamnyeto. Viungo watatu. Umeelewa? Viungo watatu pale akawekwa Mudathir. Umeelewa? Akawekwa Mkude. Umeelewa? Na Max na nani na alikuwa na nani? Na Aziz Ki. Alafu wawili wa juu aliyekuwa Mzinze na Msonda mechi hapo. Angalia format walivyokuwa wanacheza, kulikuwa na biliani pale. Pasi mbili tatu, shu. Ball position nani? Mamelodi 70.1, Yanga 29. Tangu Gamondi aje hajawahi kushuka kwenye hiyo ball position. Tangu kafu ianzishwe hiyo ball position ilitokea Simba na nani na Kaizer Chiefs. Simba 75, Kaizer Chiefs 25. Lakini ukisoma scoreboard ni Simba kachezea chuma 4. Ndio maana nikamwambia mule biliani halitakiwi. Ndio maana mimi nikawa namtetea Robertinho, naongea uhalisia. Umeona mpira aliocheza Yanga huo? Mule ndio maana nikamwambia haitakiwi harufu ya biliani. Mimi nina akili nyingi.
Wachambuzi wakaanza kunipinga, anaona gele. Sijui nani, wachambuzi wa mchongo, wachambuzi wenu. Mchambuzi ana miaka 24, mpira umecheza saa ngapi? Miaka 24 ulitakiwa ucheze mpira. Wewe unachambua mpira, umeuchezaje wewe mpira? Wewe ushaona Uingereza kuna mchambuzi pale hajacheza mpira. Kwenye viti vya Uingereza Sky Sports si wapi unamkuta kuna Michael Owen anachambua mastreka, John Terry atachambua mabeki. Yaani wote masentafu ama senta beki, idara ya safu ya ulinzi atachambua yule mtu mmoja sentafu wa nani? Sentafu wa nani wa Manchester yule nani yule? Rio Ferdinand. Viungo utamkuta Paulo Scholes. Watu wamefanya makubwa kwenye mpira ndio achambue mpira. Wewe leo mtu ana miaka 26 eti mchambuzi. Na simu yake. Wananiuliza mimi maswala ya kizushi ili nirudi tena jela. Yaani mimi nimetoka jela alafu unaniuliza maswala ya kizushi. Umeelewa? Sasa nakutana akili nyuma na huyu mtoto mdogo akili ya nani wewe? Wewe urudishe mimi jela. Chambua mpira, niulize maswali ya mpira. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naongea na akili kubwa. Nikamwambia wana Simba, jamani, tuko kwenye mapango. Wananiambia unamtetea Robertinho, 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 mbona mpira hatuuelewi? Nikamwambia nyie, sikilizeni. Nakupeni scenario. Robertinho sio kama hajui kuchezesha samba. Samba imeanzia Brazili. Mpira mnaotaka chanzo chake Brazili. Umeelewa? Chanzo chake wapi? Huyu ni fundi wa huo mpira mnaotaka nyinyi, isipokuwa anachoangalia yeye stage aliyopewa na viongozi wenu na mnayotaka tutoke robo twende nusu. Timu zinazokwenda huku zinacheza huo mpira. Mamelodi ndio fundi wa kucheza ule mpira, anaucheza sasa hivi. Anafika finali. Msimu wa 8 huu anaisha nusu robo, nusu robo. Hajaenda pale. Angalieni mfano hilo biliani tuliocheza na nani hawa Kaizer Chiefs. Ball position Simba 75. Ya nani wale nani? Kaizer Chiefs 25. Scoreboard ilikuwa nasoma ngapi? 4-0. Tumetolewa na TP Mazembe. Ball position Simba 62. TP Mazembe 38, alafu yuko nyumbani kwake. Ukisoma scoreboard Chico Ushindi na wenzie kina Mesha Kelia washafanya yao. Chuma 4-1. Wewe bado una hamu na biliani. Biliani kila ukila linakupalia linakaa hapa. Ila maji una. Biliani atakuwa uwe na hela maji shehe. Uwe na juice. Juice una unataka upike biliani ule. Mchele wenyewe pishori ule. Mchele ngano unavimba huu. Unakaa hapa. Losi lako bovu. Unataka biliani. Ndio maana Robertinho kaamua acheze mpira huu. Nyie subirini muone. Wana Simba wakaja wakanielewa. Nikatoa falsafa zote. Database za Robertinho zote. Robertinho kaingiaje, katokea wapi, kachezani. Wewe mwalimu kafundisha nchi tatu, mechi 137 hajafungwa hata mechi. Kabla hajakutana na Yanga, hapo unasema mwalimu eti hafai aondoke. Wewe una akili wewe? TP Mazembe kwa mara ya kwanza anatolewa. Haingii makundi na Robertinho. Dakika 190 mechi imechezwa. Bila bila TP Mazembe anashindwa kupata goli. Anadondoshwa shirikisho. Vipers wanakwenda wapi? Wewe bado unakaa unamwongelea mongelea Robertinho. Nikamwambia subirini mtaona. Kweli na Wydad. Simba tushatolewa tunapigwa chuma 4 ugenini. Hapa 1-0, Simba 3 na mboa mbovu, haina kiuno, haina muunganiko. Tunakwenda kwetu tunafungwa 1-0 tena uzembe wa Ali Salim na Onyango. Tunaenda kwenye mikwaju ya penati. Uzembe wa Ali Salim, penati zote 5 zinapigwa mkono mmoja wa kulia. Anashindwa kudaka hata penati 2. Tunatolewa. Robertinho ndo maana nikamuita huyu ni nini? Hii ni tochi. Ina maana sisi tuko kwenye mapango. Mapango ndio lile jumba la klabu bingwa. Mule kiza. Kiza manake mambo yanaendelea ndani ya klabu bingwa. Mambo aliyofanywa Yanga ndo kiza chenyewe. Kile ndo kiza kwenye klabu bingwa. Kuna mambo mengi nje ya uwanja. Ndo kiza. Lazima upate tochi sasa imulike namna hii. Mwanga wa Robertinho alotuonyesha the way alivyocheza na Wydad Casablanca. 1-0 1-0 tunaenda kwenye matuta. Huyu ameshatuonyesha shimo. Shimo ni nusu finali. Pale wana Simba tunatoka sasa hivi. Tushalisogelea mwanga ule pale, shimo lile pale. Tulibakisha kidogo tu kutoka. Tufanye marekebisho na marekebisho tumeyafanya. Tumetoa Ali Salim, tumeingiza Ayoub Lakred. Ayoub Lakred tunaenda kule kule na Wydad wale wale. Wanapata penalti Wydad. Mpigaji wa mwisho wa penalti aliyopiga anampigia Ali Salim. Aliwapa ushindi Wydad. Ndio alompigia nani? Alompigia Ayubu. Ayubu hakudaka ile penalti. Ina maana tulikuwa tusharekebisha. Onyango ametolewa kaingizwa Shemalon Shondo. Shemalon Shondo, Onyango si alifanya mistake, aliruka na Sembu juu. Sembu akafunga. Sembu yule yule tumekutana na Wydad alifunga mechi mbili.
Katembea naye Shemaloni, bwana huyo ndo alotutia msumari. Akamwambia msiwe na wasiwasi. Mimi nimetembea na Tau mechi 4. Dakika 360 Tau hajapata hata goli la offside, atakuwa huyu. Mwanzo mwisho na Sembubu akufunga goli. Tumefanya marekebisho vizuri eh? Tumechukua tochi yetu, tuko kwenye mapango, tumekutana na kimnyama kidogodogo kimetugonga kwenye miguu. Tumestuka, mnyama unamjua alotugonga. Tumedondosha tochi tunakimbia. Tochi tumeitupa, kuitupa maana yake Robertinho kafukuzwa. Umeelewa? Mnyama aliyotugonga Yanga, kutugonga goli 5 zile ndo katugusa kwenye miguu. Baada ya tutulie, hii ni ligi, tuweke timu yetu sawa. Si tumekimbia. Kukimbia maana yake tochi tumedondosha kiza, tunaanza kujigonga gonga kwenye maji, tunapasuka pasuka ovyo. Kupasuka pasuka ovyo ndo ile na Namungo sare, tunakuja na KMC sare, mule ndo tunajigonga gonga, tunapasuka pasuka. Sasa huu msemo anaweza wakakupa watu wasemaji wako wadogo wadogo hawa. Hii level nyingine. Umeelewa? Tunaletewa tochi nyingine. Nikawaambia hii tochi inayoletwa hii. Hii tochi ina tabia ya kuchagua betri. Hawakunielewa nilikuwa namaanisha nini. Hii tochi tulioletewa sasa hivi ina tabia ya kuchagua betri. Kuchagua betri maana yake huyu ni nini? Utilizer kocha. Utilizer kocha anachagua yeye wachezaji. Uwezo nyinyi wa kununua betri anazotaka huyu. Maana betri ziko za kuna Tiger, kuna National, kuna Sweet Duracell. Atakwambia ulete Panasonic wewe. National Panasonic yenyewe OG. Au Duracell betri moja inauzwa 5,000. Wewe utaleta wewe. Mnatumwa Duracell mnaenda kuchukua nani? Tiger zile za Kichina za 200 200. Unamletea. Mwalimu anachukua zile beti anaziangalia. Hapa sasa zile National zilizokuwepo mule zilikuwa zinatoa mwanga hafifu. Beti zilizokuwa zinatoa mwanga hafifu maana yake ni nini? Ni Moses Phiri na nani na Baleke. Zilikuwa sio kama ziwaki zinawaka, kila mwanga wake ni hafifu. Hii kichwa nyingine. Wazimeondolewa zile beti, sasa hizi beti hafifu, ngoja tulete beti nyingine. Mwalimu anataka Duracell, wao tochi inataka Duracell, wao wanaleta nini? Wanaleta Tiger. Alafu Tiger zenyewe moja inavuja. Tochi zinachukuliwa zile beti zinaingizwa kwenye yale mapengo ya beti mbili zilizotoka. Beti tatu zinawekwa mle, moja inavuja. Hizi mbili zina uafadhali kidogo. Sasa beti moja ikishavuja maana yake haipitishi moto. Umeme lazima kuwe na kitu kinachoitwa nini? Direct connection. Tochi haiwaki, leakage. Mwalimu anasema huu ujinga huyu. Tochi inakataa, bwana hizo beti zitoe, zinaweza zikavuja humu zikaniharibu. Mwalimu anazitoa zile anatupa huko. Kuzitupa maana yake hakuwatumia kwenye mechi ya klabu bingwa na National. Katumia force number 9. Huyu nani? Fred Michael na nani? Na Upa Omar Jobe ndio beti ambazo nini? Za Tiger zimewekwa pembeni, zilizoondolewa Moses Phiri na nani? Zile zilikuwa zinatoa mwanga kidogo afadhali. Kwa mimi natumia misemo, hem jaribuni kunielewa wana Simba, simu mnazo. Kwenye comment niulize, jibi una sio unaanza kutukana tu. Wewe unatutetea hadithi, wakaniambia nawaletea hadithi za kale, mkaambia mtanielewa, mtarudisha mic hizi. Yupo sasa hivi Benchika. Leo mimi nakupa statistics za Robertinho. Msimu huu Robertinho 23-24 wamekutana na National wote wawili hao. Robertinho kakutana na National. National anapata pointi 2, sare 2, pointi 2, goli 3. Simba pointi 2, sare 2, pointi 2, goli ngapi? Goli 3. Simba anatolewa kwa kanuni na Robertinho.
Kikosi kile kile.
Kikosi kile kile. Benchika pointi 6, goli ngapi? Goli 3. Umeelewa? Simba hana goli. Robertinho kapata goli 3 na pointi 2. Nani mwalimu? CV sio zinazokuja kufundisha mpira. CV ni za kwake yeye, zinamsaidia yeye kupata ajira. Tunaangalia mwalimu akija anafundishaje, anachezeshaje. Nikawaambia sio mwalimu mbaya huyu jamaa, CV yake kubwa, lakini kwa mwenendo wetu tunakwenda sisi ndo tutamdondoshea CV huyu jamaa. Huyu mwalimu ni utilizer, lazima anahitaji. Sasa mimi nilipokuwa nasema Dula atahitaji Duracell, waka wanajua labda atahitaji Duracell kweli 5,000. Duracell ni wachezaji wenye gharama kubwa. Atamhitaji Meziane, hela kumleta Meziane hapa unayo? Atahitaji Waarabu, atahitaji kina nani? Mohamed Zegrani, wewe utamleta hela unayo. Kina Diakite Mawinga, wewe unayo hiyo hela. Ndio maana sasa hivi nasisitiza tumtumie Mgunda ambaye tuna uwezo wa kufanya nini? Wa kummanage na kumcontrol. Ila tumpe stake zake at least 75% Za hao walimu waliofanya nini? Umeelewa? Apewe gari nzuri, nyumba nzuri ya kuishi, familia yake, watoto wake wasomeshwe, waishi vizuri. Tumkee kama walivyokuwa wanakewa hao walimu wengine. Kama hotelini siku nyingine naweza mkamua mwalimu, nampa ofa tu ili kumjenga morali, awe na moyo na timu na kukaa na wachezaji wake vizuri. Wampelekeni Serena Hoteli pale, kaa mwalimu hapa mwezi mzima. Umeelewa? Kakae kama vile Robertinho alivyokuwa anakaa White Sands. Mimi Robertinho aliniita White Sands. Alikuwa anaishi White Sands. Kwani nyumba hakuna? Tukimtreat hivi mwalimu tunamjenga, atakuwa na muda wa kukaa kupekua. Kuna walimu wakubwa duniani atawapekua, atawaangalia. Kwani mimi nawajuaje walimu wakubwa? Mimi napekua, nasikiliza. Umeelewa? Kuna vitu mimi vya ndani nikivizungumza hata hujawahi kusikia, hata ushawahi kusikia kuna mchambuzi wote wa Tanzania, nyie mashahidi. Ushawahi kusikia kwenye masikio yako mchambuzi wote wa Tanzania amezungumza mpira unahitaji vitu vitatu. Mpira umuhitaji Messi, umuhitaji Mbappe, umuhitaji nani? Cristiano Ronaldo. Mpira unahitaji commitment, time na space. Ushawahi kusikia hii kwa wachambuzi wako? Tangu uzaliwe usikilize wachambuzi wetu. Ushawahi kusikia hicho kitu? Sisi tunapekua, tunaujua mpira. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana mimi nikaupa mfano kwamba mashindano ya klabu bingwa ni jumba kubwa. Kwenye jumba mle kuna siri nyingi. Haitakiwi biliani. Maana yake niliangalia timu zote zilizochukua haya makombe. Leo ukimwangalia National anaongoza kwa kuchukua makombe mengi, si mara 11, hii ya 12. Kacheza finali nyingi. Lakini angalia mpira anaocheza National. National anacheza mpira wa kuvutia. Yaani utashangaa tu, nyewe mnacheza mpira yeye akipata nafasi moja akatumia, anarudi anakaba akamaliza mechi. Mtu wa pili anaongoza kwa haya makombe, TP Mazembe anacheza mpira wa kuvutia. Wydad anacheza mpira wa kuvutia. Hachezi mpira wa kuvutia. Mamelodi anacheza mpira wa kuvutia, Brazilian of Africa. Kashacheza finali. Mara ya mwisho 15 16 anachukua ubingwa, sasa finali anachukua ubingwa ndo kamaliza mpaka leo hii anaaso. Yaani kuwatoa wale wamba wanne wale mmoja wapo. Yaani National Experience Wydad. Alikuwa na Raja. Raja sasa hivi katoka ndo Mamelodi akaja akaingia humu ndani. Anaaso kumtoa mwingine hapa aingie finali. Finali wanacheza Waarabu huu msimu wa ngapi? Msimu wa 6. Umeelewa? Ndio maana unakuta tunafanya nini? Tunaongea mengi, tunawafundisha, fundishikeni. Jibi nitakufa. Nani ataongea haya? Umeelewa? Huu ulisi tunaacha. Ni binadamu. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Klabu bingwa ina mambo mengi. Klabu bingwa ina stage, tufuate zile stage ili tuweze kuzijenga vilabu vyetu. Ila angalizo natoa kwa viongozi wetu, sio wa Simba sio wa Yanga. Wafanye sajili zilizokuwa bora. Ligi yetu isha shift. Sasa hivi ni nafasi ya 5. Wasajili wa wachezaji wanaoendana na hadhi ya ligi yetu. Sio mnaleta wachezaji hapa wanakuja wanajaribu jaribu, matokeo yake kina Hafiz Konkoni, mara huku unasikia sijui kina Jobe, sijui wanakuja huku wana yani tunaharibu sifa ya ligi yetu. Anatakiwa mchezaji akija Tanzania anase. Ligi yetu ndio ligi iliyotoa wachezaji wengi waliocheza kwenye mashindano ya AFCON, wachezaji 36. Ndio ligi iliyotoa wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi namba 5. Ina wachezaji wanaenda kushindana na wachezaji wanaocheza ligi kubwa Ulaya. Henock Inonga kamtoa beki anacheza lile Ufaransa. Aziz Ki kamtoa namba 10 anayecheza Uturuki, anayecheza wapi? Diarra amemtoa golikipa anayedaka Uingereza Championship, Ufaransa ligi 1, anakaa Diarra. Kwa nini tusiheshimu hii ligi? Mnakuja mnaleta tu makapi makapi. Karia, kuwa makini. Ukiona wachezaji wengine usikubali kutoa license. Mchezaji ulielewi, limekaa pekua, mchezaji ingia kwenye database zake, timu yake ya mwisho timu gani? Wai tuambie sitoi license kwa mchezaji kama huyu. Tutetea mchezaji ana miezi 7 sio 8 yuko nyumbani 9. Anakuja tisa wadogo, ana miezi 9 hajacheza mpira. Leo tu anaitwa Simba. Umeelewa? Hey, vitu kama hivyo tusibahatishe. Viongozi wasibahatishe. Sio Yanga sio Simba wote wana tabia hiyo. Maana sio Simba tu wanakosea kwenye usajili. Mfano sajili za mwaka jana. Yanga huku kuna wachezaji wamefeli watatu. Simba nao kuna wachezaji huku wawili wamefeli. Wote wametoa Akula na Doto, huku wameletwa 6. Huku 6 na huku nini? Huku 6. Umeelewa? Huku kuna wachezaji wamefeli na huku kuna wachezaji wamefeli. Huku kafeli Konkoni, yule Skudo kafeli. Umeelewa bwana? Na yule Gift Fred kafeli. Ukija Simba huku Miquissone naye kafeli, Kramo ndo majeruhi naye tunahesabu kafeli.
Onana alitaka kufeli lakini akaja akaonyesha manjonjo na nani? Na Wydad Casablanca akarudi kwenye mudu. Dirisha dogo wameletwa wachezaji. Yaani ndio hayo hayo tunabahatisha bahatisha tu. Sasa haya mambo angalieni hadhi ya ligi. Kumbukeni tumefanya transformation na hivi vilabu. Vilabu tumefanyia transformation. Na sisi viongozi na nyinyi mtakuwa mjitransform, mbadilike. Na sisi mashabiki mtatubadilisha ili timu iwe bora. Inatakiwa iwe vitu vinne. Kwanza utawala bora, good leadership. Umeelewa? Unapozungumzia good leadership, maana yake ni leadership ambayo ina mambo manne. Kitu cha kwanza kabisa, forecast. Kitu cha pili, transparent and accountability. Kitu cha tatu, coordination. Ujue unaunganishaji watu wako. Kitu cha nne, uwe na good planning. Yaani you must plan. Unaenda makundi, una plan vipi kuingia robo final? Una plan mechi zako, mechi za nyumbani kwa Mkapa toki mtu lazima nipate pointi 9. Kama unamwona kuna mtu hapa mgumu atakusumbua, basi unamtafuta mnyonge wa kumpiga nje ndani ili ufidie hizo pointi utakazozipata. Planning. Utaifanyaje plan yako ili uweze kufanikiwa? Lazima uwe na good coordination. Coordination maana yake wote lazima muwe na kitu nguvu moja. Daima mbele, huwezi ukapata kauli ya daima mbele Yanga kama hautakuwa na coordination nzuri na plan ya kuplani wanachama wako pamoja na mashabiki. Una coordinate mawasiliano. Timu imekosea, njoo kwenye press ufanye coordination, warudishe mchezoni mashabiki wako. Mchezaji, mashabiki ni mchezaji wa 12. Leo akikususia timu hawaji uwanjani au unakosa mchezaji mwingine, morali ya timu inashuka. Mbona mashabiki wetu hawapo? Kelele zile zinawasaidia hawa. Sasa utawapataje? Lazima uwe na coordination. Njoo wa coordinate tena. Ushapoteza, mmefungwa. Njoo ueleze sababu ya kufungwa. Ita press, ongea. Vyombo vya habari ndio iwe sehemu yako. Usivikimbie vyombo vya habari kwa sababu umepoteza. Leo Simba imepotea, hakuna kiongozi aliyokuja akakaa fronti akaongea, jamani tumepoteza 1 2 3, wanatupa tabu sisi. Umeelewa? Lakini leo unamkuta huku upande wa pili injinia timu imepotea, anakuja anaongea. Injinia, jamani tumesuluhu, lakini hapa 1 2 3 kimetokea hichi 1 2 3. Ongeeni, unarudisha watu mchezoni, unasema okay, bad luck. Sisi binadamu hasira zile zinashuka. Mnaturudisha tena nini mchezoni? Hata nyinyi mtapata nafasi ya kujitathmini. Kama hutaki kukiri makosa yako, utajitathmini vipi? People learn slow mistake. People learn slow long. Nitajuaje kama wewe umelearn? Nitajuaje kama wewe umejifunza? Pasipo kuniambia mimi nilikosa hapa na nishajua, nishajitathmini. Sasa naenda kufanya hichi. Umeelewa? Ndio maana ya nini? Ya kiongozi bora. Alafu unakuja uongozi bora sasa ndio utaleta nini? Benchi la ufundi bora. Benchi la ufundi bora litaleta kikosi bora. Kikosi bora ndio kitavuta mashabiki bora. Ndio vitu vinne unapata kitu kinachoitwa timu bora. Umeelewa?
Tumalize na hili hapa GB 64. Nafasi ya pili kwa sasa mnapigania hapo. Ni sawa kwa Simba kupigania nafasi ya pili?
Ndio maana nasema mimi sijalizika. Wale mashabiki wasiojielewa waendelee kulizika, waongee sana kwenye mitandao, wanitukane sana. Simba sio timu, yani mpaka sasa hivi ati nimekaa na Jakamoyo, naomba ligi iishe, tucheze mechi zote, tushinde mechi zote 5. Eti ndio tushike nafasi ya pili. Simba ilikuwa nafasi ya pili mechi 6 bado. Si tushashika nafasi ya pili, tunapigania ubingwa. Leo eti nafasi ya pili ubingwa dalili hamna. Yanga ana 80% ya ubingwa, hiyo iko wazi. Mimi mtu wa mpira, mimi sizungumzi kama watu wengine. Oh, ubingwa bado, ubingwa bado hamna, ubingwa tayari 80%. Ila uwezo ukasema Yanga bingwa kwa sababu bado kuna mechi anatakiwa ashinde, akishinda mechi moja tu Yanga bingwa. Sababu ana magoli mengi. Umeelewa? Ana pointi nyingi. Katuacha pointi 9. Kwa akishinda moja, biashara imeisha. Kwa hiyo 80% probability of an event. Yanga 80% yeye ni nani? Ni bingwa. Simba leo tunagombania eti. Tunagombania. Yaani ushawahi kumuona baba anagombania chakula na mwanawe? Baba unatakiwa wewe ukishaona mtoto kibakia chakula kidogo unaachana nacho unamwachia mtoto ale. Umeelewa? Lakini leo tunagombania chakula na nani? Na Azam. Mtoto wetu, timu iliyoanzishwa 2008 tunagombania nao nafasi ya pili. Umeelewa? Kwa hiyo hivi vitu kama mimi sijalizika. Kwa hiyo ndio maana nataka viongozi wajitathmini, waendelee kuijenga Simba iliyokuwa nini, iliyokuwa bora.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wamekata tamaa kuisupport timu yao katika michezo yao.
Twende uwanjani tukaisupport timu yetu, kwa sababu tukiacha kuisupport, tukikosa nafasi ya pili tunaenda shirikisho, hilo mlijue. Tukubaliane tu na hii hali, tutafanyaje?
Ila tusiache kuongea kwenye makosa, tuendelee kusisitiza uongozi utuletee wachezaji bora na walinde wachezaji wetu kwanza waliokuwepo, na tusitake usajili mkubwa. Maana wachezaji wa Simba na Yanga tuna tabia ya kushindana. Yanga akileta 7 na sisi tunataka 7. Yanga akileta 6 na sisi 6. Wachezaji wanatakiwa wachache, wenye gharama kubwa, wenye quality kubwa. Hicho ndo mimi usia wangu kwa mashabiki wangu. Tujitokeze, twende uwanjani. Tushavulia maji nguo, itabidi tuyaoge. Hii ni timu yetu, tusimsusie mtu. Twendeni tukaisupport nini timu yetu kama tulivyojitokeza na Azam, ingawa walikuwa wachache, bado turudi uwanjani twende tukaisupport nini timu. Na kingine nasisitiza, tununue kadi za mashabiki. Kadi za wanachama zinafanywa kazi. Huwezi kupata kadi ya wanachama. Jana nilikuwa naongea na kiongozi mmoja. Kadi mwenye kadi ya mashabiki ndio atapewa first priority ya kupata kadi ya wanachama nini ya Simba. Watu wanaweka taratibu zile vizuri, lakini kadi ya mashabiki tuwe nayo. Tutapokuwa na kadi ya mshabiki, maana yake utakuwa umeingiza 10,000. Ukiingiza 10,000, wale NBC au CRDB wakichukua 2,000 yao, sisi tutabakia na watu 8,000. Tukichukua kadi ya mashabiki watu milioni 1, tushaingiza bilioni 8. Bilioni 8 tutapata hao wachezaji tunawafanya nini? Tunawataka. Hii kwa upande wetu sisi mashabiki.